Yes. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru sana kwa siku ya leo ulioiweka mbele yangu. Ninaomba e Bwana, mkono wako, neema yako viwe pamoja na mimi. Nguvu yako inayotenda kazi katikati yetu itende kazi pamoja nasi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, amen. Naweza ukampigia tena Yesu makofi mengi. Tunaweza tukaketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu tena aliyetupa nafasi siku Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na somo letu, nguvu ya msalaba kwa kanisa. Nguvu ya msalaba kwa kanisa. Na jana kuna mambo kadhaa nilieleza kama kuweka msingi, lakini kukuonyesha mabadiliko ambayo tunayatamani yatokee kwenye maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mabadiliko ambayo tunayatamani yatokee kwenye maisha ya mtu. Na moja ya kitu ambacho nilikisema jana ni kwamba kiu yangu ni kuona tunatoka kwenye Ukristo wa kwenye nadharia, tunakuja kwenye Ukristo wa matendo. Bwana asifiwe. Ukristo wa nini? Wa matendo. Naposema Ukristo wa matendo, manake yule Mungu aliyeonekana kwenye Biblia aonekane halisi kwetu. Bwana asifiwe. Yaani tusiwe na Mungu ambaye hawezi kujidhihirisha. Tuwe tuna Mungu ambaye ana uwezo wa kujidhihirisha na akaonekana. Na nikakupa mfano, nikakwambia badala ya kila siku kumshukuru Mungu kwa ajili ya uhai, hebu Mungu akuongezea hatua nyingine zaidi. Bwana asifiwe. Maana Wakristo wengi huwa tunapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya uhai. Mungu akuongezea hatua nyingine. Maombi yasiwe mafupi kiasi hicho. Yaani maombi ukienda unaanza kumwambia Mungu ninakushukuru kwa sababu ya uhai, sawa. Lakini pia Mungu ninakushukuru kwa sababu kuna nyumba umenipa tayari, na nyumba ya kwanza, nimepata kiwanja na mahali pengine. Mungu asante kwa sababu kuna biashara fulani nimeona unanipa mtaji. Mungu asante, nimeona kuna nyumba unaniletea. Hayo ndo maombi tunatamani yaongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Sio tu kila siku Mungu nakushukuru kwa sababu ya uhai. Nilikwambia jana, mchawi yuko hai, mzinzi yuko hai, uliokoka uko hai, kila mtu yuko hai. Kwa kama utaishia yote kumshukuru Mungu kwa ajili ya uhai, kuna mahali hatutaweza kufika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nilianza kueleza vitu vichache pia kutoka kwenye ile kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1:18. Biblia inaposema kwa sababu neno la msalaba kwao wanaookolewa ni upuuzi, bali kwetu sisi kwao wanaookolewa wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Na nikaanza kueleza hii kipande B cha nguvu ya Mungu, na nitatumia muda mwingi kueleza upande wa pili wa nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili hiyo nguvu ya Mungu tuione ikifanya kazi na tuione ikitenda mahali. Na nilikuahidi jana kwamba kuna vitu nitakufundisha leo na tutaanza kuvifanyia mazoezi kwenye maombi. Pale mwishoni tutakuwa tuna maombi, tutaanza kuomba ili angalau kuna hatua fulani tuanze kuwa tunapiga. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka nikuonyeshe kitu kingine ambacho tunakipata kwenye msalaba. Kitu ambacho, jambo ambalo au mambo ambayo msalaba unatupatia. Hiyo nguvu tunaweza tukaitumia kwenye nini? Kwenye vitu ambavyo msalaba unatupatia. Jambo la kwanza ni kuturudishia nguvu ya kumiliki na kutawala. Kuturudishia nguvu ya kumiliki na kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kile kitabu cha Ufunuo sura ile ya 5 na mstari wa 9. Ufunuo sura ile ya 5 mstari ule wa 9 ni mstari ambao watu wengi sana tunaofahamu, si ndio? Tufungue Ufunuo 5:9. Tumepafikia wenye Biblia? Tumepafikia eh? Haya, kama na wengine ndio wanafungua Biblia. Ngoja wote tupafikie ili tusome wote kwa pamoja. Kwenye hii darasa Biblia tunasoma kanisa zima. Bwana asifiwe. Haleluya. Haya, tuende mbio mbio basi pale Ufunuo 5:9. Kama tumeshapaona twende nao. Bwana Yesu asifiwe. Tusome na mstari wa 10, ukawafanya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa msalaba. Tunaenda sawa? Ulifanyaje? Ulichinjwa, ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme. Hebu sema ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Nao wanamiliki juu ya nchi. Tuko pamoja? Kitu ambacho hawa malaika wanamwambia Yesu baada ya Yesu kwamba ameshapita msalabani, alipotoka, tunachoelezwa hapa ni kile kitendo cha Yesu ametoka huku duniani sasa. Msalaba umeisha, ameshafufuka, anarudi mbinguni kwa babake. Alipofika, malaika wanapompokea baada ya kumaliza kazi ambayo alikuwa ameelekezwa aje aifanye huku duniani, hawa malaika ndo wanauimbia wimbo, wanamwambia unastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake. Kwa nini unastahili? Kwa sababu ulichinjwa ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila, jamaa, lugha na taifa. Nini kimefanyika pale msalabani? Kwenye msalaba Yesu alitununua, hatukuchukuliwa bure, tulinunuliwa. Kwa nini tunanunuliwa? Kwa sababu tuliuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Tulifanyaje? Tuliuzwa. Tulipouzwa, Yesu alichokifanya akaja akatununua. Isingekuwa kazi nyepesi kwa Mungu kuja tu kusema haina shida, nataka niwakomboe watu, kuanzia leo mtakuwa mmekombolewa. Haiko hivyo, tuliuzwa. Ile gharama ya sisi kuuzwa ndio inamlazimu sasa Yesu kuja msalabani. Tunaenda sawa? Alipotununua kuna mambo mawili makubwa yanatokea. Jambo la kwanza, Biblia inasema ukawafanya kuwa ufalme. Ukawafanya kuwa ufalme. Hatukuishia kununuliwa tu.
Isingetusaidia chochote. Yaani vile umenunuliwa unakaa tu ndani unasema okay, sisi tulishanunuliwa, Yesu alishatununua kwa damu yake ya thamani, ametununua, sawa. Lakini baada ya kununuliwa nini kinafuata? Damu ile imefanya nini? Baada ya kutoka kwenye kununuliwa, damu ikatuongezea kitu kingine cha ziada. Ndio hicho nataka ukipate, cha ufalme. Anasema ukawafanya kuwa ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja. Ufalme. Ufalme ukawafanya kuwa ufalme, sio kuwa wafalme. Ukawafanya kuwa ufalme. Kuwa wafalme na ufalme ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukawa mfalme lakini usiwe na ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa? Mara nyingi huwa napenda kuambia walokole. Walokole tuna katabia kamoja kakusemaga tunamiliki, tunatawala. Muangalie huyo mlokole anayesema anamiliki anatawala. Hana chochote, hana pia box wala anwani, yupo tu. Angalia anavyojitia moyo. Mimi namiliki, ninatawala, nafanya hivi. Tuonyeshe unachomiliki na kutawala zaidi ya yebo yebo ulizovaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu inataka kutueleza tupige hatua moja zaidi. Unaposema ninamiliki, unaposema Mungu ametufanya kuwa ufalme, maana yake kuna level. Ufalme ni kitu cha kimamlaka. Maana yake kuna level ya kimamlaka ambayo msalaba imeachilia kwetu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza wapendwa, mnielewe. Kwenye msalaba, hii damu ya Yesu anaposema ukawafanya kuwa ufalme, ufalme ni mamlaka. Yale mamlaka ambayo Yesu ameachilia kwetu, ndani yake kuna nguvu. Sio kama mnanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani natamani ungeelewa hichi kitu unachokisema hiki. Kuna vitu havitakusumbua tena. Ile Biblia inaposema ukawafanya kuwa ufalme, mfalme ni mtu ambaye anayo mamlaka, anataka chochote, anakula chochote, ana maisha yoyote, ana watumishi chini yake, ana watu wanawatuma nenda, ana watu wanawaambia njoo. Yeye ndo anatawala eneo. Hiyo ndo kazi ya mfalme. Leo hii angesema hivi, ukawafanya kuwa maraisi, ukawafanya kuwa wakuu wa mikoa, ukawafanya kuwa wakuu wa wilaya, wanamiliki. Kwa mfalme kuna jeshi. Hebu sema jeshi. Mfalme analo jeshi analimiliki. Mfalme anayo ardhi anaimiliki. Mfalme ana watu wako chini yake. Maanake mtu yoyote yule aliyeokoka, aliyenunuliwa kwa damu ya Yesu, anatakiwa kuwa na watu wanaomiliki, anatakiwa kuwa na vitu anavyomiliki, anatakiwa kuwa na maisha tofauti na mtu asiyekuwa ameokoka. Lakini leo wasiookoka wanamiliki, sisi tuliookoka hamna tunachomiliki. Bwana asifiwe. Haleluya. Njoo tafuta walokole. Sema natafuta mlokole mmoja ambaye ni mfanyabiashara mkubwa hapa kanisani, ambaye naweza nikampa tenda ya kusupply hata maji tu kwenye shule fulani au chakula kwenye shule. Angalia, si tuna shule iko hapa ya watoto yatima. Nani ana supply chakula kwenye ile shule? Na wewe unakaa hapa Kigamboni, shule iko tu pembeni hapo. Ukija hapa unachojua tu ni mapambio. Bwana najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza. Sikiliza, Mungu anataka twende zaidi ya hapo. Mungu wakati anatuokoa, anaposema ukawafanya kuwa ufalme, maana yake kuna nguvu ya kumiliki tunatakiwa sisi tukabidhiwe. Kuna nguvu ya kumiliki tunatakiwa kuwa nayo. Unapotokezea mahali, vile vitu vyote ambavyo shetani alitunyang'anya, ndio maana Mungu akaja akamtoa mtoto wake, akachinjwa, akafa kwa ile damu.
Sisi leo tunarekebishiwa, tunarudishiwa utaratibu, tunarudishiwa maisha, unarudishiwa kumiliki, unarudishiwa kutawala, unarudishiwa kila kitu. Ni maombi yangu jioni ya leo, Mungu aanze kukupa hiyo neema na wewe ufunguke kwenye hicho kipengele, uanze kutoka. Mungu akupe nguvu ya kutawala, Mungu akupe nguvu ya kumiliki, ile neema ya ufalme ije kwako. Waliosema amina na wao wamepokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaenda sawa? Angalia kitu anasema. Anasema ukawafanya kuwa wamiliki, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Wanamiliki juu ya nini? Ya nchi. Wapendwa walokole wenzangu, Mungu namna alivyotuumba kupitia damu ya Yesu kwenye msalaba pale, Mungu ametupa nguvu ya kumiliki sisi. Mungu ametupa mamlaka ndani yetu. Kuna mamlaka unapewa ndani yako. Yale mamlaka yale ndo hayo unatakiwa uyatumie. Usiseme tu, ndo maana ile saa nyingine unakemea pepo kuanzia asubuhi mpaka jioni na halijatoka. Kwa nini? Kwa sababu hauna mamlaka. Mtu mwenye mamlaka hata akitamka sauti ile ina mamlaka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tunaenda sawa? Angalia pointi ya pili ambacho Mungu anakisema kupitia Yohana hapa. Anasema ukawafanya kuwa ufalme na makuhani. Hebu sema makuhani. Sema tena makuhani. Hii sentence ya makuhani waga inanigombanisha sana na wachungaji. Sana. Kwa sababu huwa anasema hivi, sio kila mchungaji ni kuhani. Si ni sawa? Sio kila mchungaji ni kuhani. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa sijui kama nanyi mmenielewa. Mungu kwa damu yake alipotununua, anasema akatufanya kuwa makuhani. Bwana asifiwe. Kwa nini makuhani? Ukisoma kitabu cha Waebrania anaeleza kwa kuwa tunaye kuhani mkuu wa maungamo yetu, na tupaingie kwa ujasiri hapo patakatifu. Kuhani mkuu wa maungamo yetu nani? Ni Yesu. Anaitwa kuhani mkuu. Maana yake kabla ya kuwa na kuhani mkuu kuna makuhani hapo chini wadogo wadogo. Hao makuhani wadogo wadogo ni akina nani? Ni akina sie. Tunaupataje huo ukuhani? Kwa kupitia msalaba, kupitia damu yake aliyoimwaga pale wapi? Msalabani. Ile damu ndio inatufanya sisi kuwa makuhani. Tunaenda sawa? Tunaenda sawa? Angalia, kuhani ni nini? Kuhani ni nani? Cheo au nafasi ya kikuhani. Kuhani ni mtu ambaye anasimama badala ya Mungu, kati yake, kati ya wale watu na Mungu. Bwana asifiwe. Hapa ngoja niende taratibu kidogo. Ngoja niende taratibu ili unielewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa? Njoo mama. Nifundishe kwa mfano. Simama hapa. Nigeukie mimi huku. Tuna mtu watatu yule kule amekaa kule, si ndio? Mchungaji yuko kule nyuma. Tunaenda sawa? Mnanielewa eh? Yule mchungaji ndo Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu hapa ni kuhani. Tunaenda sawa? Mimi ni mtu ninayemuomba nani? Mungu. Tunaenda sawa? Kazi ya kuhani, anasimama katikati ya Mungu na mimi. Kwa hiyo mimi ninapoomba kwa Mungu, maombi yangu yanapita kwa kuhani. Mnanielewa? Maombi yangu yanapita kwa nani? Kwa kuhani. Huyu kuhani huyu ndio aliyeniwekea dhamana kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu anaitwa kuhani mkuu wa maungamo yetu. Yeye ndo ametuwekea dhamana kwa Mungu. Mungu akitaka kuniona mimi hawezi kuniona, atamuona nani? Kuhani. Kuhani ndo atamchukua Mungu amlete kwangu. Bwana asifiwe. Tunaenda sawa? Naelewa vizuri? Kwa hiyo na mimi nikihitaji kumuona Mungu nakuja kwa kuhani, naanza kumweleza kuhani mambo yangu. Kuhani, nina jambo hili, nina hiki, nina kile, nina kile, nina hili, nina lile. Kuhani sasa ana uwezo wa kuchukua yale mambo akayapeleka kwa Mungu, au akanichukua mimi kama nilivyo akanikutanisha na Mungu, akamwambia mwambie Mungu huyo hapo, sema naye, mwambie unachotaka kumwambia. Unaelewa maana ya sentensi ya Yesu? Mkiomba lolote kwa Baba kwa jina langu. Sio tu uombe Mungu hiki, Mungu hakupi. Lazima uweke jina pale katikati la Yesu. Yesu ni nani? Ni kuhani. Tunaenda sawa? Kaketi mama. Sasa anaposema akatufanya kuwa makuhani, maana yake mtu aliyeokoka anapokuwepo mahali ana cheo cha kikuhani, ndo ambaye ana uwezo wa kutoa tafsiri ya hali ya kiroho ya mahali alipo, kwa sababu yeye ndo kiunganishi cha wale watu walioko kwenye lile eneo na Mungu. Wangapi wananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana anapokuambia sio kila mchungaji ni kuhani, maana yake sio kila mchungaji ana uwezo wa kusimama hapa alafu akafanya connection na Mungu. Asikiliza, kama huyo mchungaji hana mahusiano mazuri na Mungu, hawezi akawa kuhani. Ili awe kuhani lazima awe na mahusiano mazuri na nani? Na Mungu. Ndio atakuunganisha na huyo Mungu. Kwa hiyo ukiona uko chini ya kuhani ambao mchungaji ambaye hana connection na Mungu wa madhabahu, maana yake utaomba mchana na usiku kupitia huyo kuhani, Mungu hata kuona kusikia. Mungu hawezi kuona chochote. Kwa nini? Kwa sababu hiyo madhabahu imenyamaza kimya. Na kama madhabahu, kwa nini madhabahu inanyamaza kimya? Kwa sababu kuhani wa madhabahu mwenye kazi ya kuchochea moto wa madhabahu hayupo, kalala, hachochei, yuko bize na vinyungu, hawezi kukuletea matokeo. Tunaenda pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa? Cheki sasa, angalia. Anaposema tunarudishiwa nguvu ya kumiliki na kutawala. Mungu kwa kanuni huwa hataki ujinga. Kanuni ya Mungu hataki ujinga. Adamu alikosea, kamfukuza kwenye bustani. Wanadamu akakosea, kachukua maji, kachapa dunia nzima. Sodoma na Gomora wakaleta ujinga, kawatafutia kiberiti, kawatia moto. Ndio Mungu alivyo. Hataki ujinga. Wale vijana wametengeneza ndama wakati wa Musa, kazalisha nyoka zingine, kawagonga na nyoka wakawa wanakufa. Ndio Mungu alivyo. Bwana asifiwe. Yaani Mungu piga na kupiga, ndio alivyo. Tunaenda sawa? Tunaenda pamoja? Sisi kwa nini leo mpaka sasa hivi tunaishi pamoja na uozo wote tunaofanya na ujinga wote tunaofanya? Kwa sababu tunaye kuhani ambaye amesimama katikati. Bwana asifiwe. Tuna Yesu amesimama hapo katikati. Mungu saa nyingine anapata hasira, hawa watu mimi nitawaua hawa. Yesu anamwambia tulia mzee, huu mzabibu ni kweli haujazaa, nipe mwaka mmoja niupalilie, labda utazaa. Ndio tunatembea kwenye hiyo neema ya Yesu kuwa yupo. Asinge kuwepo Yesu, huenda mimi na wewe leo tusinge kuwepo. Bwana asifiwe. Mungu hana uvumilivu huo unaofikiri wewe yuko nao, hamna.
Mungu anachokiangaliaga umekosea na kuwa. Alimwambia Musa wakati wanaomba mlimani, Musa sikiliza, hawa watu kule chini wamezingua na wamenikela. Sasa tukubaliane, nafuta kile kizazi chote, tuanze mimi na wewe upya. Ndio Mungu yupo hivyo. Musa akamwambia Mungu, wewe Mungu, wewe sikiliza, watu wote watakushangaa, umewatoa kule uje uwaulie hapa. Mungu akamwambia haina shida. Mungu anamheshimu mtu aliyemweka kama kuhani, sababu Musa aliwekwa kama kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja. Kwa hiyo kile kitendo cha Adam na Hawa kupoteza kutenda dhambi kwenye bustani, ndipo tuliponyang'anywa ile nafasi ya mawasiliano ya moja kwa moja kati ya sisi na nani? Na Mungu. Ndio tulipoteza. Kwa Yesu anaposema ulimnunulia Mungu watu wa kila kabila, lugha, jamaa, taifa, tunarudishiwa ile hadhi ile ya kikuhani. Maana kila mtu anayekuwa na ile hadhi ya kikuhani anaweza akaenda mahali ukamuita Mungu, Mungu akaja, ukaenda kwenye biashara yako ukamleta Mungu pale, Mungu akakaa, ukaja kanisani ukamleta Mungu na Mungu akaja. Na ndio maana nawaambiaga watu wengi mara nyingi, ukiona kanisani unasema hapa Mungu shida sio Mungu, shida sio hao unaowafikiri. Kama wewe ni kuhani, unayo nafasi ya kumleta Mungu. Maanake hata wewe unayeona Mungu hayupo, na wewe unalo tatizo. Bwana asifiwe. Na wewe unalo tatizo. Kwa sababu kama wewe una tatizo, Mungu angekuja kwako basi. Kupitia wewe tungeona Mungu amekuja. Lakini kama unaona Mungu hayupo hapa, maanake hata wewe Mungu huna. Ungekuwa naye wewe peke yako, ulikuwa una uwezo kuja kwenye hii madhabahu ukamwambia Mungu naomba onekana kwenye hii madhabahu, na Mungu angeonekana. Lakini kama Mungu haonekani, manake hata wewe mwenyewe una shida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana Elia wakati watu wana mabishano ya Mungu, alienda akamwambia, sikiliza Bwana, nabii nimebakia mimi peke yangu. Mungu naomba onekana kwenye hii nafasi. Kupitia yeye Mungu akafanyaje? Akaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama kupitia yeye Mungu anaweza akaonekana, maana yake nini? Kupitia watu ambao Mungu amewanyanyua kwa damu yake, amewanunua kwa damu yake, kawafanya kuwa makuhani, tutategemea kuona neema ya Mungu leo kwenye kanisa ikionekana. Ukiwa kwenye ofisi, wewe kama kuhani wa Bwana, Mungu ataanza kuonekana kwenye ofisi yako. Kama watu walikuwa wajui ya kwamba umeokoka, wataanza kuona wokovu wako. Kwa nini? Kwa sababu wewe upo. Maadamu mimi nipo, Mungu ataonekana. Maadamu wewe upo, Mungu atajidhihirisha. Kwa nini? Kwa sababu wewe unayo nafasi ya kikuhani. Kitu amefanya shetani kwenye maisha yetu, ameficha tusione hiyo kazi, tusione hiyo position, tusione hiyo nafasi ya kikuhani. Yaani wengi tunaomba maombi ambayo sio yale ya kikuhani, yale maombi ambayo hayatupeleki popote, yale maombi ambayo ya kawaida tu. Badilisha msimamo wako wa maombi, badilisha nguvu yako ya kuomba. Anza kuomba maombi ya kikuhani. Umeenda mahali umekuta hapaeleweki, anza kuchapa maombi. Ita jina la Bwana, mwambie Mungu, nimekuja hapa kama kuhani wako, mimi ni kuhani wako mahali hapa. Ninaomba e Bwana, ile neema umeweka ndani yangu ianze kuonekana hapa, ionekane kwenye familia, ionekane kwenye ukoo, ionekane kwa watoto, ionekane kanisani. Mungu akikutizama anasema haina shida. Mungu anakuja anaingia kwako, maisha yanaendelea. Wakikuona hivyo wanasema okay, akishaonekana fulani Mungu anaonekana, akionekana yule Mungu ataonekana. Nini? Tayari umevaa ule uhusika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwenye hizi madhabahu huna haja ya kugombana na mtu. Kama Mungu amekupa nafasi, wewe ni kuhani, njoo kwenye madhabahu, kaa kwenye hii madhabahu, anza kuiombea hii madhabahu. Sema Mungu nakuhitaji kwenye hii madhabahu, kuna mambo yanaendelea hapa, mimi hata siyaelewi. Mungu naomba onekana, Mungu naomba jidhihirishe, Mungu naomba tokea, Mungu naomba fanya hivi, Mungu naomba fanya vile. Shida tulionayo walokole wengi, na hii ngoja niwaambie, walokole wengi tunajua sana kuombea madhabahu na matatizo yaliyoko kwenye madhabahu kuliko kuombea matatizo yaliyoko kwenye familia yako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakueleza kitu cha kweli. Njoo kanisani, tafuta wale walokole kindakindaki, wale walokole kweli, wale wazee wavunja bomoa piga tandika. Anaweza kaja hapo nasikia huyu mchungaji hatumuelewi huyu. Ngoja tuanze kumfyatua juu kwa juu. Huyu mchungaji napangua, huyu mchungaji napiga, hii madhabahu imekaa hivi na hivi. Huyo mtu anayeomba hivyo, mume wake ni kuchomi kila siku. Kashindwa kupiga pangua mume wake, anataka aje kwenye madhabahu hapa, piga pangua. Hii nguvu ya Mungu ianze kukusaidia kushughulika kuanzia pale nyumbani, wewe unatoka. Mpo? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niliwahi kumwambia mama mmoja siku moja, nikamwambia mama sikiliza. Tena ni mama yangu mzazi. Ni muombaji mzuri sana. Nikamwambia mama sikiliza, hayo maombi nataka tuombe hayo ya kufurumusha, si huyo mtu sio amefanya nini. Hayo maombi tusiombe. Kama unaamini Mungu tukiomba atatusikia, hilo ombi, humu ndani shida zimeisha? Hazijaisha. Kwani yako kaupako tunako kapata hako kakuomba Mungu akasikia amwharibie maisha huyo mtu mwingine. Kwani yako kaupako tusiombe shida za humu ndani zikaisha? Sio kama umenielewa hiyo lugha. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa? Best, unaweza kuja kuomba hapa kanisani, napangua, napiga, navuruga, nafanya hiki. Yaani tukikuona hivi kama vile uko serious. Lakini hapo unaomba, una kakanga kako haka umevaa, kana miaka 6 bado uko ginako. Ukitoka nako hapo neno na kabando unaweka ndani. Una vingo, yani hujawahi badilisha. Kwani kama una huo upako wa kuharibia watu wengine hiyo neema ya kuomba, kwa nini usiombe Mungu akupe fedha ununue nguo, ukae vizuri, uonekane safi? Ukitokezea hao maadui zako waone tu matokeo na matunda ya Mungu wako. Sio lazima wao waharibikiwe ili Mungu akubariki wewe. Mungu anaweza akakubariki wewe pasipo wao kuharibikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sikiliza, Mungu anaweza akakubariki wewe pasipo kumharibia maisha mtu mwingine. Mungu anaweza akakubariki wewe pasipo kuharibia wengine. Inawezekana ukafikiri labda baraka zako zimezuiwa na watu wengine, huenda sawa, lakini ng'ang'ana ili Mungu akubariki wewe na wao wakiwepo. Badala ya wao kukasirika, waone tu ghafla unanyanyuka. Ulikuwa huwezi kutembea, wanaona unatembea. Ulikuwa hauna fedha, wanaona mambo yameanza yanabadilika. Huwezi kufanya hiki, wanaona kitu kimechange. Nini? Haujagombana nao, hujamtukana mtu, hujamsema mtu vibaya, hujafunga na kuomba kwa ajili ya kugombana na mtu. Nini? Ile nafasi ya kikuhani umeitendea haki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaenda sawa? Tunaenda pamoja? Ndio hicho kitu nataka nionyeshe nafasi ya nini? Ya kikuhani. Ndio kazi yake eti. Mnanisikia? Njoo kwenye pointi ya pili ya nafasi ya kikuhani. Angalia. Kila Mkristo, hii andika, kila Mkristo lazima uwe na kuhani kama unataka kufanikiwa. Lazima uwe na nani? Na kuhani. Sasa sijui msioandika mtakuwa mnakumbukaje? Bwana asifiwe. Lazima uwe na kuhani ndio utafanikiwa. Huna kuhani huwezi kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usije tu ukasema unajua mimi Mungu amenifanya kuwa kuhani, sawa, lakini na wewe lazima wewe unakuwa ni wako. Yaani achana na Yesu. Lazima kabla ya Yesu kuwe kuna mtu mwingine ana uwezo wa kukupeleka mahali pale wewe umekwama. Tunaenda pamoja? Tunaenda sawa? Na mara nyingi natoa mfano huu. Nenda kwenye maeneo ya biashara, muangalie mtu anayefanya biashara kwa njia ya uchawi, kwa njia ya uganga, kwa njia ya nguvu za giza, afu jilinganishe na wewe. Nani anafanikiwa? Anayetumia waganga wa kienyeji kufanya biashara na wewe unayekuja kanisani kuomba, nani anafanikiwa? Mnanisikia vizuri mpaka kule mwisho? Nani anayefanikiwa? Nani kwenye matokeo ya nje tunaona biashara yake inaenda? Wewe unayekuja kuomba au yule kwa mganga? Wa kwa mganga, si ndio? Kwa nini sasa wewe pamoja na kuomba kwako kote ufanikiwi na unamtegemea Mungu? Kwamba Mungu wako ameshindwa kukujibu? Mungu wake yeye amejibu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hapo anaposema unahitaji kuwa na kuhani. Kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Siri iko kwenye nini? Kwenye ukuhani, mpendwa. Ndio siri ilipo. Ngoja nikueleze. Yule ambaye anafanya biashara kwa njia ya mganga, kila wakati atachukua sadaka, atampelekea mganga wake. Tunaenda sawa? Ataenda atatoa makafara huko. Tuko sawa? Anatoa kafara za kueleweka. Baadaye anambeba yule mganga, anakuja naye kwenye biashara. Sasa biashara yenyewe ndio hii. Mganga pale atamwaga dawa, atafanya anayoyafanya. Kesho kesho kutwa safi, biashara inaenda. Jiangalie wewe. Wewe unatoka kwenye biashara yako unakuja tu hapa. Mungu wewe onekana, ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya hii biashara, Baba ubarikiwe. Unaacha 500 yako hapa au shilingi 1000, kesho asubuhi umerudi kwenye biashara. Hauwezi ona wateja wakija hata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yule mganga anaye kuhani wake anayempeleka mpaka kwenye biashara, kila anapofanikiwa kwenye biashara anachukua sadaka anapeleka kwa kuhani wake. Wewe mafanikio yako kuhani wako yupi amewahi kuyapata? Bwana Yesu asifiwe. Kuhani wako yupi amewahi fanikiwa? Amewahi kula fedha yako ya kwenye biashara yako? Amewahi kula sadaka inayotokana na biashara yako? Yupi? Kuhani yupi umewahi kumpelekea? Zaidi usikiaga tu, mimi napelekaga tu kanisani. Sawa, sikatai. Lakini hapa kanisani huyu mchungaji wako alioko anaijua biashara yako? Amewahi fika kwenye eneo lako la biashara? Amewahi kuja akaomba? Hajawahi. Mwenzako yule jirani yako alimchukua mganga akampeleka kwenye biashara, wakafanya maombi, akabariki vile vitu. Leo hii watu wote, Wakristo wote tunaenda napanga foleni, nataka hiki, nataka kile. Sisi tunasali na wewe, lakini sio wateja wako. Bwana asifiwe. Shida ni nini? Nguvu. Saa 6 mchana wateja wamejaa, unamwambia wateja, sikilizeni jamani, nataka nichape maombi kwanza kwenye biashara, nataka nimuite Yesu wangu kwenye hii biashara. Unapofanya hicho kitendo, maana yake na wewe umemtambulisha Mungu wako peupe, watu wote wanamuona. Mungu atakuja atafanya kitu kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kile kitabu cha Timotheo wa pili. Timotheo wa pili mlango wa pili. Kuna vitu tuviangalie pale vichache. Timotheo wa pili mlango ule wa pili.
Mstari ule wa 11 na wa 12. Timotheo wa pili mlango ule wa pili mstari wa 11 na wa 12. Biblia inasema ni neno la kuaminiwa, kwa maana kama tukifa pamoja naye tutaishi pamoja naye pia, kama tukistahimili tutamiliki pamoja naye. Hebu sema tutamiliki pamoja naye. Kama tukimkana yeye, yeye naye atatukana sisi. Kama sisi hatuamini, yeye hudumu kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hii sentence Yesu anasema, Paulo anaieleza hapa kupitia Timotheo. Anasema kama tukifa pamoja naye tutaishi pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Na kama tukistahimili, maana yake nini? Kama tukiwa wavumilivu, kama yeye alistahimili msalaba. Kwa nini alistahimili? Anasema tutamiliki pamoja naye. Kazi ya msalaba ni kutufanya sisi tumiliki pamoja na yeye. Kwa nini tutamiliki pamoja na yeye? Yesu anamiliki. Kama Yesu anamiliki, na sisi tunatakiwa kumiliki, na wewe unatakiwa kumiliki, watoto wako wanatakiwa wamiliki. Unamiliki nini? Unamiliki ufalme, unamiliki mali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunamiliki vitu gani? Unamiliki mali. Damu ya Yesu kutoka msalabani ikusaidie neema ya kumiliki. Uanze kusema na mimi nataka nimiliki, nataka nibadilishe maisha, nataka hii kazi yangu nihame, nitoke kwenye kiwango hiki niende kiwango kingine, nitoke kupiga muhuri chini nianze kupanda na mimi angalau kama baiskeli basi. Nini? Nguvu ya kumiliki. Na hii nguvu ya kumiliki, ngoja nikueleze vizuri. Kuna watu hapa, chukua kiwango cha fedha ulichokipata. Twende mwaka jana, mwaka huu bado mdogo. Mwaka jana kuanzia Januari mpaka Disemba au mpaka leo, tuchukue kiwango cha fedha kilichopita mikononi mwako. Tukikuangalia hapa, kama tukionyesha kwenye skrini hapa, we ni bonge la bilionea, lakini angalia saizi unamiliki nini? Hauna chochote, huna hata shilingi 10, maisha yako hayaeleweki, lakini hela zilizopita mikononi mwako ni nyingi. Una watu wamefanikiwa kupitia wewe. Nguvu ya kumiliki hauna. Hata ukipata hela zinapotea, hazikai, zinatokomea. Nini? Shetani hajaruhusu uwe na power ya kumiliki mali. Kama haruhusu uwe na power ya kumiliki mali, utafanya leo kabiashara unafungua, unauza siku mbili siku tatu umefunga, kameisha. Nguvu ya nini? Ya kumiliki. Wewe unamiliki nini ambacho tukikiona sasa, okay, hiki ni changu, nimeshakishika saa hii. Ukishika shilingi 10,000 ni mtu amekuagiza ninunulie kitu fulani, ndo amekupa shilingi 10,000. Lakini wewe umekaa hapa saa nyingine hujawahi miliki hata 100,000 ya kwako. Yaani unasema hii 100,000 kabisa, unaenda nayo ndani, unakaa nayo unasema hivi, hii 100,000, 10,000 ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, saba, nane, tisa, 10. Hii 100,000 yangu hii. Unakaa nayo hata mwezi mzima, unasema haka 100,000 haka na katunza haka. Hauwezi. Kwa nini? Kwa sababu ukipata ka 100,000 pap, mtoto anaumwa, wakwe wana matatizo, si kuna pressure imeibukia mahali, kuna shida hii, umeme umeisha, mwenye nyumba ameshakuja, sukari imeisha. Baada ya masaa mawili hauna hata shilingi 10. Hauwezi kumiliki. Ukikaa ukiangalia unasema natamani ile wigi la mama fulani lile, unaenda mpaka kuulizia bei, hii wigi shilingi ngapi? Wanakuambia 20,000. Sema haina shida, na mimi nitakuja kwa. Utaishia kusema na mimi na mimi na mimi na mimi. Hela ikija yote inapotea. Nini? Hauna nguvu ya kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja. Hauna nguvu ya kufanyaje? Ya kumiliki.
Hujawahi kuona mtu anakaa ana watoto wanne watano bado anakaa nyumba ya kupangisha? Yaani ni mabingwa tu wa kuhama nyumba. Anatoka nyumba hii anaenda nyumba hii. Mtoto wa kwanza saizi huenda na miaka 20, 25, lakini bado ana nyumba ya kupangisha. Maana yake nini? Tangu ana miaka mmoja, miaka 25 bado anapanga. Sio kwamba hela hapati, hela anapata, zinaenda wapi? Hana nguvu ya kumiliki zile hela. Kija zinapotea. Shetani zikiingia na yeye anazichukua anazipeleka sehemu nyingine. Hela zikija mapepo yanachukua yanapeleka eneo jingine. Hela zikija kila kitu kinapotea. Hana uwezo wa kumiliki. Ni neema ya msalaba leo ianze kukusaidia kuanza kumiliki hela. Zikija zisitoke. Mlango wa kuingilia uwe mkubwa, lakini wa kutokea uwe mdogo. Ziingie sana, lakini kutoka zitoke kidogo. Sio zinaingia kidogo alafu pa kutokea pakubwa. Lazima formula ibadilike. Kuingia ziingie sana, kutoka zitoke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nishakutana na mama mmoja siku moja. Anasema alipata fedha ya kufanyia jambo alilokuwa ameplani kwa muda mrefu. Ile hela wakati imekuja ilikuwa ni shilingi 300,000. Kapata hela, anapigiwa simu, hajarudi nyumbani. Anaambiwa mtoto sio amepata kitakataka gani, anatakiwa apeleke hospitali. Amechukua mtoto kapeleka hapo government. Kufika anaambiwa mtoto peleka Benjamin Mkapa Dodoma. Mapepo yameangalia huyu kashaingiziwa 300,000 sasa hivi. Hatakiwi kufanya hiki anachotaka kufanya. Hii hela inatakiwa iishe. Inaishaje? Mtoto aende Dodoma. Anaendaje? Chukua ambulance. Mafuta 200,000. Shabaki laki. Napenda imani ya yule mama. Alipofika hospitali ana 300,000 yake mfukoni. Akasema haka nimeshagundua ni kapepo haka. Kanaitafuta hii 300,000. Ile hela kuna mahali ilikuwa inatakiwa kwenda. Anasema mtumishi, nilinyanyuka pale hospitali kama vile mzimu. Nikamwambia Mungu liwalo na liwe. Akaenda kule ile hela ilikuwa inatakiwa kwenda. Akaenda akakabidhi. Akasema kama Mungu mtoto atakufa basi, ila hii nimeomba miaka mingi nipate ila 300,000 hii nije niache hapa kwa ajili ya maendeleo yangu mwenyewe ya hapo baadaye. Akarudi hospitali. Mnipe sasa maelezo. Natakiwa nitafute nani? Kama nitakiwa nitafute hela, itafutwe nyingine, sio ile niliyopata ile. Haiwezekani. Yaani message ya hela imeingia na message ya tatizo zinaingia. Hizi zimeongozana hizi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani ndini nini imethibitishwa. Ti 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 ti. Asante Yesu, 300,000 imepatikana. Hapo hapo message nyingine, mama fulani, mwanao tuko naye kwenye bajaji, tunampeleka hospitali. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa? Nini? Kumiliki. Wewe unamiliki nini? Ndio maana Yesu Paulo anasema tukistahimili pamoja naye tutamiliki pamoja naye. Mali unayomiliki, miliki wewe pamoja na Yesu. Ukimiliki mali pamoja na Yesu, hamna mtu atakuja kufanya utani kwenye mali yako. Hakuna mtu ataleta mzaa kwenye hiyo mali. Unachohitaji, miliki pamoja naye. Kinachotesa sisi watumishi ni nini? Hatuwezi na sisi kumiliki. Unahubiri sana, unaombea watu sana, unatoa pepo sana, lakini angalia uchumi wako umeshuka chini. Unamiliki nini? Sauti ya kuombea watu unamiliki, ila umiliki fedha, uchumi haumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaenda sawa? Mungu anatakiwa akupe nguvu ya kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina tabia moja. Na hii kitu aliwahi kunishangaza siku moja wakati nimeingia tu kwenye ajira serikalini.
Nilienda kwenye semina. Semina ilikuwa kama siku 7 hivi. Na kila siku moja tulikuwa tunalipwa 120,000. Siku waliotulipa ile hela kwenye bahasha, unaenda pale, unachukua bahasha yako, una saini kiasi chako cha fedha, 900,000 sijui na ngapi hizo, zichukua. Nikachukua ile hela, nikatoka nayo. Nikafika pale nilikuwa nimekaa. Nikachukua ile bahasha, nikaiweka chini, nikaikanyaga na mguu. Afu nikaanza kuisemesha, wewe hela wewe, uko chini ya miguu yangu, hauko juu ya kichwa changu, usinitawale, usiniongoze, mimi ndo ninayeamua nitakutumiaje, sio wewe uamue unitumiaje mimi. Nikamaliza nikachukua hela nikaweka mfukoni. Watu wanashangaa, hivi wewe Fungo chizi, wewe unaisemesha hela? Nikamwambia nyinyi sikilizeni nyinyi, mtatoka hapa mna 900,000 hizi, baada ya masaa mawili huna hata shilingi 10. Unasema zimepotea, sisi zimeenda. Hamna. Semesha hela, iambie hiyo fedha, wewe hela usinitawale, wewe uko chini yangu, hauna mamlaka ya kuja kwenye kichwa yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja. Sikiliza, hiyo ni nguvu ya kumiliki. Usipojitengenezea hayo mazingira ya kuisemesha fedha, hautakuja kuimiliki hata siku hii. Itakuja itapotea, itakuja itatokomea, itakuja itaenda. Cheki, saa nyingine unapata 200,000, 300,000, unaenda nayo mjini. Zamani pale mashine tatu, unaenda mashine tatu, ukimaliza una mzigo ambao hata kwenye kifungashio cha 500 hautoshi, na mfukoni umebakia na 500 ya nauli. 300,000 yote haieleweki imeenda wapi, yote imepotea. Shida nini? Fedha imekumiliki badala ya wewe kuimiliki yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tunaenda pamoja. Fungua kile kitabu cha Warumi sura ya 14 mstari wa 9. Warumi 14 mstari wa 9. Nikuonyeshe kitu kingine. Kumbuka tunajifunza pointi ile ya kwanza, kumiliki na kutawala. Rumi 14 mstari wa 9. Biblia inasema, maana Kristo alikufa akawa hai tena, kwa sababu hii awamiliki waliokufa na walio hai pia. Kristo alikufa akawa hai tena, kwa sababu hiyo awamiliki waliokufa na walio hai tena. Maana yake nini? Kwenye msalaba wa Kristo, kile kitendo cha Yesu kufa na kufufuka, ana mamlaka na ana mamlaka na sisi tulio hai. Bwana asifiwe. Wewe inakusaidia nini Yesu akiwamiliki walio hai na waliokufa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nisikilize, itakusaidia. Kuna watu kwenye maisha haya lazima tuwamiliki. Bwana asifiwe. Lazima tufanyeje? Tuwamiliki. Lazima ujifunze kuwamiliki watu. Tuko pamoja? Angalia hawa wachungaji wanafahamu. Angalia wakija watumishi wa Mungu wa kutoka maeneo mengine, hawaendi nyumbani kwa maskini, wanaendaga kwa matajiri, si ndio? Yaani yule mtumishi anapiga maombi ya kummiliki tajiri fulani. Kwa nini anataka kummiliki? Huyu tajiri huyu ndo atanitunza hapa mjini, ndo ataniweka mjini. Naanza maombi ya kuanza kummiliki yule mtu.
Yesu umesema wewe ulipokufa ukafufuka unamiliki walio hai na waliokufa. Huyu bado hajafa, yuko hai. Mimi nataka nimmiliki huyu mama huyu. Huyu mama uchumi wake ni mkubwa, ana milango mizuri, ana biashara. Nimeiangalia nyota yake nimeona imekaa sawa. Naanza kummiliki huyu mama huyu. Mungu, huyu mama huyu hapa nasali naye. Mimi kupitia huyu ndo ndatokea hapa. Yeye anapenda au hapendi, mimi ndatokea kwake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwe na maombi ya staili hiyo. Yaani wewe ngoja iko hivi. Wewe unasali hapa kanisani. Kuna mtu hapa kanisani ana connection na mtu ambaye wewe kila siku unatamani ungeenda kukutana naye. Ila kuna mtu ana hadi namba yake ya simu yuko hapa kanisani. Kuna mtu anafahamiana na huyo mtu yuko hapa kanisani. Kuna mtu anajuana na huyo mtu, hata akimwambia tu uko wapi nakuja, anaenda anaonana naye. Wewe huyo mtu unapiga magoti na kuomba. Sikiliza, acha kupoteza muda wa kupiga magoti. Nenda kwa huyu mtu ambaye anafahamiana na huyo mtu. Kaa na huyo mtu, miliki huyo mtu, atakupeleka kwa huyo mtu. Bwana asifiwe. Sio kama mnanielewa. Tunaenda sawa? Biblia inasema Yesu anaomiliki walio hai na walio kufa. Wewe kila siku una shida kuonana na askofu. Unaanza kupanga we, mchungaji, unajua huyu mchungaji huyu akipiga tu simu kwa askofu anambia njoo niko mahali. Banana na huyu, usipoteze muda wa kwenda kuomba. Njoo kwa huyo mtu, kaa, mwambie Mungu namiliki huyu baba huyu. Atakuwa rafiki yangu. Awe anapenda atakuwa rafiki yangu, hapenda atakuwa rafiki yangu. Popote anapoenda, baba mimi nipo na wewe. Ndio nimeshasogea hivyo. Ndio sitaachana na wewe. Nimekaa hapa. Nipe hiyo Biblia nikushikie. Beba Biblia yake. Unaenda wapi? Na kusindikiza. Hapo hapo unapoenda na akuja. Nini? Kuna mtu huyu anafahamiana naye, wewe unamhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe hujaelewa wewe. Muulize mtu anaitwa Elisha. Saa hiyo amekaa na Elia. Elisha ana shida na upako wa Elia. Alafu Elia anambania. Elisha ana shida na Mungu wa Elia. Elia mwenyewe anambania. Elia anamwambia Elisha, sikiliza bwana. Kuna mahali kuna watu ndani kaonane nao. Nisubiri. Akaambia nani akusubiri hapo? Sikusubiri. Hapa mguu wako mguu wangu. Umenyanyua mguu na mimi nipo. Wakaenda wakaenda. Elia akamwambia Elisha, sikiliza. Nisubiri hapa nivuke ng'ambo alafu nije. Akaambia isubutu. Yaani wewe sikuachi. Baadaye Elia anamuuliza Elisha, kwani unataka nini? Nataka upako wako maradufu. Ndio nachokitaka. Huyo Mungu uliye naye ndani yako ndio namtaka huyo. Ndio Elia akamwambia, sikiliza, umeomba jambo gumu, lakini ukiniona wakati nitakapokuwa nanyakuliwa umepata uliloomba. Sasa unaweza ukaelewa hiyo kazi ni ngumu kiasi gani. Elia akitoka akienda chooni, inatokea jamaa yupo, kila muda anagonga mlango, oya mzee bado upo. Anaongozana naye kila sehemu. Nini? Kuna kitu anakitafuta. Alimmiliki Elia kwa ajili ya matumizi yake. Wewe unammiliki nani? Bwana Yesu asifiwe. Wewe hapo umekaa hapa sasa, unamiliki nani? Unafahamiana na nani? Mimi nawaambiaga watu saa nyingine wapendwa, angalia simu yako ina majina karibia 1000. Anza kuchunguza hayo majina 1000 yanakuingizia nini mpendwa? Umesevu namba za watu kwenye simu. Mwingine si umeandika si kichomi, mwingine si umeandika bomba, mwingine si umeandika nguruwe, mwingine si umeandika si nani, mwingine si umeandika muuza mboga, si umeandika mama saluni. Wanakusaidia nini? Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupe kaka ushuhuda. Siku moja niliagiza mzigo fulani kutoka China, ile mashine kubwa ya kuangulia vifaranga, ikafika Tanzania. Pale bandarini Ukishatoa mzigo, yule mtu anayekutolea mzigo kuna njia mbili. Anaweza kutolea akaenda kuwekea kwenye godown lake, yeye akalipa kule kila kitu, wewe utakuja kumlipa yeye. Au kama una hela zote, unaenda unalipia na kuchukua mzigo wako, unachukua unaondoka nao. Sasa mimi hesabu yangu ikaenda vibaya. Mzigo umeingia, mimi niko Iringa. Nikamwambia yule mtu anayefanya clearance, akaniambia mtumishi, hapa zinatakiwa fedha kiasi fulani. Mimi hela nilionayo kwenye simu haifiki. Na shida kama na 300,000 zaidi. Naitoa wapi? Na hiyo saa ameniambia ni saa 4. Kufika saa 10 hiyo hela nimeipata. Nikapiga hesabu zangu nikasema hii itanikata. Sasa rahisi, nikaenda kwenye simu yangu. Nikatafuta majina 30. Majina mangapi? 30. Kila jina moja niliombe shilingi 10,000 tu. Ni sawa na shilingi ngapi? 300,000. Nikawatumia message moja kila mtu. Ndugu habari, Bwana asifiwe, Mungu akubariki sana. Samahani, nina shida na shilingi 10,000, naomba nisaidie. 10,000 watu 30. Sikilizia majibu yao sasa. Yaani umechelewa kidogo. Yaani si umefanya nini? Sikupata. Sikupata ile hela. Shilingi 10,000. Yaani kuna mtu na wale niliowaomba, kumbuka nishawachambua, yani nikajua hawa hawakosi 10,000 hawa. Sikupata hiyo hela. Baadaye nimekaa sasa ninawaza, na rafiki yangu mmoja yuko hapo mjini ana stationery. Nikamwambia ndugu, hapa nilipo nina shida na 300,000. Na sielewi naitoa wapi. Unaweza ukaniazima? Akaniambia tu haina shida, nikuwekee kwenye simu au natuma mtu aje achukue. Nikamwambia wewe niwekee tu kwenye simu. Mtu huyu akatuma ile hela, nikafanya mambo yangu nikamaliza. Niliporudi nyumbani jioni nikakaa nikasema okay, hawa 30 niliomba 10,000 wameninyima, kwenye simu yangu anasubiri nini? Yaani kwenye simu yangu sasa watu wa kazi gani? Umeshindwa kunisaidia 10,000, wewe una kazi gani kwenye simu yangu? Unipigii simu? Sikupigii simu. Na kusave wa nini sasa? Huna msaada. Nilifuta majina karibia 1500. Na waleza ukweli. Nilifuta majina 1500 kwenye simu yangu. Yaani futa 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 futa. Kila mtu hana msaada, hajawahi kunipigia. Mwingine sio hata nilimsevuki kwa ajili ya nini? Futa. Simu inakuwa nzito imejaa. Yaani hata kuuliza okay, una watu wangapi kwenye simu? Nina watu nimewasevu 600. Katika hao 600 wewe unapata nini kutoka kwao? Hamna unachopata. Okay, umewasevu wa kazi gani? Ndio ile mnaanza kufanya tu umbea wakati mwingine. Mpendo, unaendeleaje? Umeamkaje? Za siku. Haya bwana, ndani kusalimia. Alafu kama anaumwa si utapata taarifa? Kama kafa si utaambiwa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hapo Mungu akanifundishaga, nina somo moja akanifundisha sababu umuhimu wa kuwa na mtu. Una watu wengi kwenye simu yako lakini huna mtu. Wewe mwenyewe jichunguze saa hizi. Una mzunguko wa marafiki zako wangapi? Au marafiki ulionao unamiliki nani na anakupa nini? Yaani umezungukwa na marafiki, au marafiki wanakusaidia kitu gani? Wanaingiza nini kwako? Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa ninavyofundisha wajasiriamali, nawaambiaga wewe kila siku unanunua, lini utauza? Kila inapoitwa leo wewe unanunua, lini utauza? Kila ukiamka asubuhi wewe ni kwenda kununua, ni kwenda kununua, ni kwenda kununua. Best, wewe lini utauza? Bwana asifiwe.
Ukija hapo unakaa unasema, Mungu naomba nisaidie nipate mtaji. Mungu anakuangalia wewe kwenye simu yako huko kuna watu karibia 700 800. Ndio mtaji huo. Geuza hao watu kuwa mtaji. Asiyetaka kugeuka kuwa mtaji mtoe. Walokole wenzangu, kinachotuumiza sisi ni ulokole na upendwa. Kuna kitu kinaitwaga watanielewaje. Watakuelewaje unakufa na njaa? Acha wasikuelewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Paulo anasema tukistahimili pamoja naye tutamiliki pamoja, kwa sababu yeye Yesu anawamiliki walio hai na waliokufa. Yaani Yesu ashapiga hesabu zake. Kama mtu akifa katika Kristo, huyu ni wa kwangu, na akibakia yuko vizuri, huyu ni wa kwangu. Hawa ndo mtaji wangu, hawa wa kwenda nao kwa Baba, kwenda kwa Mungu. Hawa ndo watu ulinipaga, hawa ninawamiliki, hawa ni wa kwangu, nina uhakika nao, hawa ni wangu, nina uhakika nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lazima nao jifunze kutafuta mtu wa kumiliki. Tafuta mtu ambaye una uwezo naye. Yaani una mamlaka naye. Sasa huyu mtu huyu ndio atanipa connection. Shida ya sisi, una ka connection alafu unaita na kakiburi, hutaki kuwasaidia wenzako wafanikiwe. Huwezi kufika popote. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kufika. Dunia ya sasa inataka connection. Inataka nani anajuana na nani. Sasa unajua tu haina shida. Mungu yupo, tuingie kwenye maombi sawa, lakini unajuana na nani? Pamoja na kwamba unaomba, Mungu anakaa huko juu, hajawahi shuka huku chini. Huku chini tuko wakina sie. Unafahamiana na nani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa pale ndo lazima ujifunze sasa kwanza na mikosa Mungu, natakiwa nimiliki. Kuna watu natakiwa niwapate. Kuna watu natakiwa kuwa marafiki zangu. Ndio ile jana nilikwambia saa nyingine hata walokole ambapo huwa tunafeli, unakutana mtu tajiri ana hela, alafu umeambiwa mchawi, na wewe umevaa hilo vazi na unasema huyu naye ni mchawi huyu. Napiga kwenye maombi. Kabla hujaanza kupiga kwenye maombi huyo mchawi, sikiliza, nenda kwanza kamiliki. Ukisha mmiliki, huku unamuombea Mungu, namuombea huyu mchawi abadilike, lakini wakati huo huo ndo kuna sukari unachuaga kwake, kuna maisha anaendaga hapo hapo kwake, ndo hapo hapo na wewe unaenda unahemea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nini? Kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Kumiliki. Na ikazia sana hii kwa sababu walokole tumetawaliwa kwa muda mrefu sana. Tumetawaliwa kwa muda mrefu. Na mimi sijui nani alitufundishaga hivi vitu kwa ulokole ni umaskini. Yaani kwa mlokole, yani wewe kama vile kama mjinga fulani hivi, yani muda wote tu umekaa kaa tu, yani ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema. Mungu tunakushukuru sana siku ya leo, ubarikiwe jina lako, amen. Anarudi nyumbani kwake, akaanze kuwasha kakibatari, hajui maisha yanaendaje, hajui utaratibu ukoje, yani yupo tu. Alafu ndo tunahisi huyu ndo ameokoka, yani hao ndo walokole. Hamna wapendwa, huo ulokole ni kwa sababu tulinyang'anywa kumiliki vitu. Kuna mahali shetani alitufunga. Kama Biblia inasema Kristo alipokufa akafufuka, anawamiliki walio hai na waliokufa. Matajiri unaoona huko, una uwezo wa kuwamiliki. Hizi mali una uwezo wa kuzimiliki. Viko vitu unatakiwa uanze kumiliki. Lazima akili ya kawaida ya mlokole iamke, ichangamke. Ndio maana ukiwa huna hela, dhambi ni nyingi. Kama huna hela, dhambi ni nyingi. Ukivaa hivi, dhambi.
Ukisuka hivi dhambi. Ukijenga nyumba hivi dhambi. Ukipaka wanja dhambi. Umepaka sijui ina dhambi. Umepaka sijui makeup dhambi. Umesuka zako rasta dhambi. Huna hela. Ukiwa huna hela dhambi nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja. Kuna mahali moja niliwahi kwenda, nikakuta kanisa zima hamna aliyesuka hata huyo. Wote nywele yani ziko kama zilivyo za mama hapa, za mama hapa. Yani wote hakuna aliyesuka. Sasa injili za kama sisi sasa unaanza kujua sasa tunawahubiriaje hawa watu? Alafu sio kwamba watu ni maskini, wana hela. Nikaanza kufuatilia hawa shida yao ni nini? Tatizo lao likoje? Nikaenda kwa mwenyekiti wao wa fellowship. Kumwangalia mwenyekiti wa fellowship ana hali mbaya, amechoka. Nikasema hapa ndo shida ilipoanzia. Lazima mwenyekiti wa fellowship anawaambia, anaangalia mke wake, anasema mke wangu mimi sina hela kukuwekea kupeleka saluni, sina hela kukununulia sijui mawigi, maweaving, sina. Kwa hiyo kusuka ni dhambi. Kwa akija kwenye fellowship anawatangazia kusuka dhambi, hiyo minywele hiyo iko si kwenda Gaudi. Hii mkitoka hapa nione sasa hivi kweli Bwana, kweli Bwana aliongea mpaka kanena kwa lugha. Best. Soma Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Soma Biblia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inasema hivi, fedha na dhahabu zote ni mali ya nani? Ya Bwana. Kama unaomba Mungu akupe hela, okay, kwa ajili ya nini? Hela uwe nazo kwa ajili ya nini? Ukage nazo ndani useme hivi, mimi nina hela Bwana, alafu Bwana Yesu asifiwe. Ishara ya kwamba unamiliki na watu wampende Mungu wako, manake tukuone una maisha mazuri, alafu unahitaji jina la Bwana, ili hata ukisema Yesu yupo, wanasema kweli Yesu yake yupo, kweli Yesu anamtetea, kweli Yesu anampigania. Kwa nini? Wameona na vile unavyoishi. Sio kuja kutupigisha makofi hapa, Yesu yupo, Bwana yupo. Tukijiangalia sisi wenyewe tunaopiga hiyo makofi, tumechoka, tuna hali mbaya. Unajua Tasafu? Nilikuwa naambia watu siku moja kule kijijini, nikamwambia nyinyi sikilizeni bwana, msifurahie maisha ya Tasafu. Tasafu ni kuongezewa umaskini. Yaani wewe unajikubali kwamba mimi nikae masikini, niwe kwenye maskini, anza kukataa hiyo laana. Mimi sio masikini, sitaki fedha za kimasikini, ngoja niende nichape kazi mahali, niwe na fedha, nitoke kwenye hii mazingira, Bwana nipe hela. Nisikiliza, anza kujitamkia maneno ya baraka. Anza kujitamkia maneno ya baraka wewe mwenyewe binafsi. Mungu ninakushukuru sana. Bwana wewe ninajua utanitendea mema. Baba ninakushukuru kwa sababu saa hii inawezekana nakaa kwenye nyumba ya kupanga, lakini Mungu baada ya muda mfupi nitajenga ya kwangu. Nyanyuka, nenda kwenye kiwanja kile cha kwako. Fika pale, anza kuambia wewe kiwanja, miaka sio mirefu sana ndakuja kuweka mawe hapa, ndakuja kuanza kujenga, nitanyanyua kuta hapa, ndaweka hiki hapa, ndafanya hivi, ndafanya vile. Unapotamka mbingu inasikia, ardhi inasikia, mapepo yanasikia, wachawi wanasikia. Kidogo vinaanza vinaachia, unashangaa kahela kamekuja, vimeanza vinatoka. Huyo wanaanza unanyanyuka, wanasema tulijua hawezi akajenga. Wameona ghafla trip ya moja ya mawe imeenda, trip ya pili inaenda. Hata kama kila mwaka mmoja inaenda trip moja, hivyo hivyo. Kuna siku wataona kiti kimekaa, jengo limenyanyuka, wataona bati zimekaa hapo juu. Ikishahamia bati unasema Mungu, hata kama mamilango hamna, mimi nahamia hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe umekaa sasa hivi nasubiri Mungu siku moja afanye, hamna.
Nenda kaanze kutamka, mwambie Bwana, umesema unamiliki waliokufa na walio hai. Ninamiliki na mimi hili eneo, ninamiliki hichi kiwanja. Wewe njoo hapa utushuhudie usemage, yani mimi namshukuru Mungu, baba mwenye nyumba wangu hata hatugombani. Haya. Ukiona baba mwenye nyumba sio mkali, hiyo nyumba hama.
Amina.
Yaani ukiona kodi ya nyumba imeisha, ambia haina shida mwanangu. Haina shida mwanangu, tafuta tu utaniletea. Hama. Hapo sio pa kukaa. Hamia nyumba ambayo zimebaki siku 3 za kulipa kodi yako iishe. Mwenye nyumba ashakuja kukuletea notice. Nahitaji kodi yangu. Si unajua zimebaki siku 3, nataka kodi yangu. Hiyo ndio nyumba ya kwenda kukaa. Bwana asifiwe. Anavyokusumbua ndio utakavyojenga. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukikaa sasa hamna shida mwanangu. Yaani baba mwenye nyumba siku nyingine anakuletea hadi mboga. Sasa mmekula hivi leo. Kuna kamboga kanipata kazuri. Best. Huyo anakupalilia, utakuwa mtumwa wake siku zote. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ile sio huduma kwamba anaboresha huduma. Bwana lipia pale. Bwana asifiwe. Haleluya. Wali nimetoka na mia mjini, nimetoka kijijini. Nilikuwa nakaa kwa nyumba ya kanisa kule kijijini. Sasa ile nyumba mimi nilikuwa silipii sababu ni ya kanisa. Wapendwa, vyeti vya safari ni vizuri, watu hawajuagi. Mimi kilinipa nyumba ile. Wakati tumeingia kwenye ajira, ni safari. Nimefika Kidamali ngapi? Kapiga cheti safari kanisani. Mzee kisoma akakisoma. Lakini nenda niliandikwa vizuri cheti changu. Mtumishi wa Bwana sikaenda karudi. Kisoma akauliza unapokukaa? Mimi napakaa wapi? Ndio nimekuja leo. Na nilienda Jumapili asubuhi na mapema nikashiriki na ibada. Sisi tuna nyumba ya kanisa hapa. Si tukupe chumba. Nikamwambia sasa ndio hicho nilichokuwa nakisubiri au? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikaanza kukaa hapo. Na Mungu alinifundisha kitu kimoja kikubwa sana. Wakati tumeajiliwa tukaambiwa rudini nyumbani, mkakae mwezi mmoja, msubiri mishahara, mishahara ikitoka mje kwenye kazini. Mungu akaniambia usirudi nyumbani, nenda, waambie kupangie kituo uende. Mshahara utakukuta huko huko. Na hapo sina hata hela. Nikaenda ofisini yani. Mimi nataka mnipangie niendage. Maisha itakuwaje? Atajijua mbele ya safari. Nikaenda kwa mama nikakusanya vitu vya kwenda kulalia, godoro, si kitanda, kila kitu, beba na sembe nyumbani. Mama akanipa hela, nikaenda nikanunua dagaa. Unajua dagaa ndio inaaminagaga hela ya masikini anayeanza maisha. Nikasema hii dagaa nanunua ila sitakula. Kwa sababu sitaki kukubali laana ya kwamba eti na mimi nakaa kwenye dagaa kwenye umaskini. Haleluya. Nilipofika waliponipokea Jumatatu nikaenda kazini. Point yangu ya kwanza kwa mujibu wa kazi yangu, nikaenda kukagua nyama machinjioni. Ukimaliza kukagua nyama, kanuni ya pale unapewa mboga. Nikazikusanya kama kilo hivi, nikaondoka nazo. Huyo kwa mchungaji. Mchungaji, nimeleta mboga. Sasa unajua utakula ulikopeleka mboga. Bwana asifiwe. Nikabadilisha utaratibu wa mchungaji wa siku hiyo. Tukala nyama na mimi ni mnamhusika nikala pia. Kwa asubuhi ndo naondoka bila kunywa chai kwa sababu mimi nalala kwangu na wao wana kwao. Ila mchana nikirudi kwa mchungaji na nakuta wameshaniwekea na chakula. Sina kuja na mboga. Kwa hiyo nakula mchana, nakula na jioni. Bwana Yesu asifiwe. Nini? Cheti cha safari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Nilipotoka kule nimehamia mjini, nikaenda kupanga nyumba, nyumba nzima. Ile nyumba ilikuwa haijakamilika. Mwenye nyumba akaniambia funga milango, ingiza maji na umeme kama unaweza. Nikamwambia hilo na vimudu. Nikafunga milango yote, maji na umeme tukaingiza. Ile kodi yangu ukiipigia hesabu ni ya miezi 6 kwa hizo gharama nilizotumia. Nikamwambia Mungu, sitakiwi kuja kulipa hata shilingi 10 kwenye hii nyumba baada ya kodi kuisha. Yaani huyu mwenye nyumba hatakiwi kuja kupewa hela yangu cash. Nikaanza ujenzi mdogo mdogo, pu pu unaenda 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 unaenda. Nafika wakati fulani hivi hali ikawa ngumu, tukasitisha ujenzi. Kwanza fundi kajenga nyumba afu kaharibu. Kwa hiyo kuna kuta zaidi ya 5 zikatakiwa zivunjwe. Tukavunja, tukabadilisha fundi, tukarudishia. Tumebakiza miezi hii miwili kodi iishe. Na mwenye nyumba ananiambia, mwanangu huna shida, wewe ni sawa na mtoto wangu. Yaani mimi sina tatizo na wewe, hata kodi ikiisha toka miezi mitatu minne utanipa, mimi sina shida na wewe. Sasa huu wema huu wa kutojenga. Nimemaliza kodi. Yaani kama wiki ijayo kodi inaisha, mimi nyumbani kwangu nimeshamaliza kupaua, nimemaliza na plaster vyumba vyote ndani, nimefunga na milango, kila kitu, hakuna umeme, nikatafuta sola nikaweka. Yaani ile kodi inaisha, mimi niko nyumbani kwangu. Nikamwambia mzee, mimi sina kodi ya kukupa kwa sababu nimeshahamia kwangu. Asante kwa msaada wako. Kwa sababu ya upendo wa mimi na mwenye nyumba, akaniambia bwana, hiyo nyumba mimi nimekukabidhi wewe, kama wewe utapangisha wewe, tafuta mtu apange. Wakajitokeza watu wako wawili wanataka kupanga. Mwenye nyumba akamwambia, hiyo nyumba mimi sio ya kwangu, nimemkabidhi huyo bwana. Yeye ndo atasema nani anaingia kati ya nyie wawili. Kwa hiyo nikawa mwenye nyumba ninayepangisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa? Nini nataka nikuonyeshe? Kujitamkia. Yaani wewe unatamka nini? Kuna siku nilitoka nikaenda kwenye ile pagale langu nikamwambia Mungu, inawezekana kuna kitu kinazuia hapa nisimalize hii nyumba. Kama kuna laana yoyote kwetu, kwa sababu kwenye familia yetu mimi ndo wa kwanza kujenga. Kwa hiyo wengine wote hawajajenga. Nina kaka zangu bado wanalala na kuamka pale pale kwa mama. Hamna. Mimi natakiwa niamie. Kama kuna laana imenifunga napiga. Nikalisemesha lile jengo, ngoma ikanyanyuka ikaenda. Wewe kaaga semaga tu haina shida, Bwana kuna siku atafungua mlango. Saa nyingine inatakiwa wewe uende kwenye huo mlango ambao Mungu anatakiwa afungue. Unaanza unagonga, unaambia Bwana huu mlango ufunguke. Aliyefunga aachie, aliyekamata aachie. Natakiwa niingie hapa. Kuna watu, ngoja nikueleze, kuna watu wamezuia maisha yako. Saa nyingine Mungu akikupa neema ya kuomba, usishie kuomba maombi machache machache. Omba maombi ya kueleweka ambayo yanaenda yanapasua kila kizuizi ulichowekewa. Ile neema ya kumiliki ambayo Mungu amesema tutamiliki. Wangu huyu lazima atamiliki, huyu mtoto wangu huyu lazima atakuwa hivi. Unapofanya hivyo, unajiwekea akiba mahali. Shetani hawezi kuja kuleta mzaa na familia yako hata siku hii. Bwana Yesu asifiwe. Nini? Ile nguvu inakusaidia wewe kumiliki ambavyo usingeweza kuvimiliki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui kama unanielewa vizuri. Tunaenda sawa? Lazima ujifunze kuwa na hiyo nguvu ya kumiliki. Tunaenda pamoja. Tunaenda sawa? Nataka tuombe kidogo afu tutoe sadaka. Si bado hujatoa sadaka eh? Tuombe kidogo afu tutoe sadaka.